Wapongeze sana Fungua Trust Fund ambayo yenyewe pamoja na benki ya KCB na kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamekusudia kwa mpango huu wa program maalum ya kutoa semina au mafunzo kwa wanafunzi vijana, ikiwa na lengo la kuwasaidia kufungua macho kuona fursa zilizopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na hasa kutumia vizuri soko la Afrika Mashariki. Soko la Afrika Mashariki lina maeneo mengi ya nyanja za kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni, lakini umejikita zaidi katika eneo la kiuchumi, kwamba namna gani wasomi hawa vijana na nguvu kazi ya taifa ambayo ni kubwa kwa idadi ya vijana ni zaidi ya asilimia 34.4 ndio population, wanaenda kuingiaje kwenye soko la ajira la Afrika Mashariki ukiacha la hapa ndani. Upande wa serikali tumekwisha kuandaa mipango mikakati madhubuti kabisa ya kuweza kuhakikisha kwamba katika upande wa sera zimekaa vizuri katika kufungua fursa zaidi kwa vijana, upande wa sheria ambayo ndio vilikuwa vipingamizi, lakini pia kuweza kufungua uwanda kwenye maeneo ya uwekezaji. Utakumbuka Dr. Samia Suluhu Hassan tumeshafungua na kubadilisha sera na sheria za uwekezaji ili kuingiza uwekezaji mkubwa zaidi ndani na nje ya nchi, lakini pia sera ya Afrika Mashariki.
KCB imeingia kwa sababu KCB ni mdau katika masuala mazima ya vijana. Kama mtakumbuka ndugu waheshimiwa waandishi wa habari, tumekuwa tukisupport mambo ya vijana. Sisi tunafanya ile program ya Tujiajiri ambayo inachukua vijana wengi ambao hawana ujuzi, tunawapatia mafunzo mbalimbali ya kazi mbalimbali za mikono, lakini pia ujuzi ambao unawafanya either wajiajiri wenyewe, lakini pia tunatafuta fursa ya wao kuajiriwa mahali. Kwa kimsingi ndio maana tuko hapa tunashirikiana na Funguka Trust Fund tuweze kusupport sasa ili kazi ya vijana iende sasa nje ya Afrika Mashariki, sababu sisi KCB tupo kwenye nchi za Afrika Mashariki zote tupo, Tanzania ikiwepo, Uganda, Rwanda, Burundi na nyinginezo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa sababu hii Funguka Trust inaangalia fursa za vijana ukanda wa Afrika Mashariki, na sisi ndio maana tunaingia hapa ili kusaidia kuzichakata hizo fursa na kuwasaidia wa vijana.
Tunatamani na tunajitahidi kushirikiana na wadau mbalimbali zikiwemo asasi za kiraia, lakini pia na sekta binafsi katika kujenga uwezo wa wahitimu wetu kuzitambua na kuzishika fursa mbalimbali za ajira, lakini pia fursa za mafunzo kwa vitendo, ili waweze kupambana zaidi na kuweza kuimarika katika soko la ajira. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunashirikiana vema, tukio hili tunafurahi kuona linafanyika katika maeneo yetu, na sisi tuko tayari kuwapokea wadau wote ambao wako tayari kushirikiana na sisi katika kuwaimarisha vijana wetu. Tukiona fursa kama hizi tuchangamkie, tushirikiane kupitia uongozi wa serikali ya wanafunzi, lakini wanafunzi mmoja mmoja, kuona fursa, kwa sababu Jumuiya ya Afrika Mashariki ni eneo pana lenye soko kubwa la ajira, lakini pia soko kwa ajili ya ujasiriamali. Tulione soko hilo, tulichangamkie na tushirikiane, tuzione fursa zinazotolewa na serikali, lakini pia na wadau mbalimbali zikiwemo asasi ya kiraia kama ilivyo The Fungua Trust.
Tumeweza kujifunza mengi. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Patrobas Katambi kwa namna ambavyo ameweza kuungana nasi siku ya leo kuweza kuelezea ni namna gani vijana tunaweza tukatumia nafasi tulizonazo, tunaweza tukatumia muda tulionao kuwekeza katika kesho zetu. Lakini kiupekee kabisa nimekuwa nikifurahishwa na programu hii, namna ambavyo inamwandaa kijana kujiamini, kijana kuendelea kujifunza na kuziona fursa nyingi ambazo zinapatikana Afrika Mashariki. Ndio maana imeitwa Fungua, kwa maana inatufungua vijana na inatujenga kikamilifu. Lakini kwa kipekee pia niendelee kushukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuendelea kukaribisha wadau ambao na wadau na taasisi tofauti tofauti ambazo zinalenga katika kumjenga kijana, kumfanya kijana kuwa imara, kumfanya kijana kuwa mwenye fikra angavu za kuona fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika taifa letu kama ambavyo zinatengenezwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo tunashukuru sana, lakini pia tunaishukuru serikali kwa sababu wenyewe ndio imekuwa ikizitengeneza hizi fursa kwa niaba yetu sisi vijana, na kama tunavyoona pia Mheshimiwa Naibu Waziri ameweza kuja hapa kueleza namna gani serikali imetengeneza mazingira rafiki kwa sisi vijana kuendelea kuzipata fursa mbalimbali katika taifa letu.